Karibu katika episode ya tatu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Wakati bidada Minrei amekasirika baada ya kuona mwamba Kimshini amemgusa nywele zake, basi aliingia bafuni na kuanza kuziosha. Lakini wakati huo anaendelea kuziosha, yule mwanamke wa baadaye akajitokeza akasema, huyu ndiye atakayekuja kuwa mume wako baadaye. Akasema ila jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hatima iliyotakiwa kuwakutanisha nyewe wawili ilibadilika kutokana na yule mwanamke aliyekuwa amegongwa na gari, alikuwa anafahamika kama Hajo. Sasa yule pale huenda atabadili hatima yako. Ni kweli kabisa bidada Minrei aliweza kumwona huyo bidada Hajo ile siku, lakini akawa anawaza ni nani hasa. Siku ya leo bana, Hajo akawa ametimba hapa ofisini akiwa na keki kama zote, akawa anampatia kila mwandishi katika eneo hili la ofisi, na akawa anawauliza wafanyakazi majina yao, akimuuliza hata huyo bidada Minrei, jina lako nani? Lakini bidada kabla hajajibu tu, mwamba Kimshini akawa ameweza kutokea. Bidada Hajo akamfuata Kimshini kana kwamba wanajuana kwa muda mrefu. Mwamba Kimshini akawa anamkataa bidada, hebu acha shobu bana. Baadaye kidogo bana, bidada akiwa amekaa na mwamba Kimshini akawa anamuuliza, huyu Hajo una mahusiano naye? Mwamba aliposema sijajua, lakini inawezekana tukaja kuwa na mahusiano baadaye. Hii kitu ikamsababisha bidada Mirei kuwa na wivu. Hasa huku upande wa pili mwamba Seocho akiwa yuko katika ofisi yake, huyu bidada Hajo akawa amekuja huku ndani na akawa amekaa kwenye kiti kinamna ya mitego sana, akawa anajizungusha zungusha kwenye kiti. Ikabidi mwamba aweze kumuuliza, samani, unataka kutengeneza mazingira ya kimapenzi mimi na wewe? Bidada Hajo akasema kwamba hivyo wewe mpiga picha unaongea mambo gani ya kijinga hayo? Mwamba akasema sasa funika vipaja vyako hivyo. Akachukua koti akawa amefunika bidada. Na mwamba alipogundua kwamba bidada alikuwa na story nyingi, akamwambia kwamba alafu mimi naondoka zangu. Basi mwamba akawa ameondoka. Sasa hapa inaonekana bidada Hajo amekuja hapa ofisini kwa lengo moja tu, anamuinda huyu mwamba Seocho ndio anayemtaka na sio mwamba Kimshin. Na baadaye kidogo bidada Mirei akawa amemtoa huyu Hajo nje ya ofisi, akamwambia kwamba najua umekuja hapa kwa lengo la kupata pesa tu, lengo lako ni nini hasa mpaka unakuja hapa ndani? Lakini bidada Hajo hakutaka kuongea chochote kile, akawa ameondoka zake. Ikabidi aje kumfuata huyu mwanamke wa baadaye, akasema kwamba huyu bidada Hajo ni nani zaidi kwangu na atakuja kuwa na changamoto yoyote kwangu mimi au? Lakini huyu mwanamke hakuzungumza jambo lolote lile, akasema we pambana kuhakikisha kwamba Seocho anakuwepo upande wako. Na baadaye kidogo ilikuwa ni muda wa kutoka ofisini. Bidada alikuwa ameambatana na mwamba Seocho wakiwa wanaelekea nyumbani, lakini mwamba akasema nataka nipitishe gari yangu car wash kidogo, ina vumbi bana, niweze kuiosha. Basi wakawa wameingia ndani ya gari na wakafika katika maeneo ya car wash, wakawa wanaosha gari. Basi bidada Mirei kama alivyokuwa ameelekezwa na yule mwanamke wa future kwamba anatakiwa kuhakikisha kwamba Seocho anaingia naye katika mahusiano, akaanza kumchokoza. Wakati gari inaendelea kuoshwa, yeye akafungua madirisha, maji yakawa yanaingia kwa ndani, wakajikuta wanashangilia, wanapiga makelele sana tu. Na ile wamefika ndani, kutokana na ile baridi ya kumwagiana maji, basi mwamba Seocho akawa anamfunika bidada ili asiweze kuendelea kupata baridi, lakini bidada akamwomba mwamba naye ajifunike pamoja, kwa akawa wamejifunika wote wawili. Basi Mirei akaanza kumweleza mwamba Seocho juu ya historia yake ya maisha, akimwambia kwamba alizaliwa na wazazi wawili, lakini mpaka dakika hii yeye ni yatima, kwa maana ya kwamba bidada Mirei hana wazazi kabisa. Hasa namna ambavyo bidada Mirei alikuwa anaendelea kujieleza, mwamba Seocho akawa anakumbuka ile siku ambayo bidada alikuwa akizama maji. Basi kumbe bana, mtu alikwenda kumuokoa siku ile alikuwa ni mwamba Seocho na akampeleka hotelini. Hasa ikabidi bidada Mirei aanze kuuliza, na yule msichana ambaye alikuwa anaonekanika ofisini kwako anakufunulia funulia mapaja, vipi una mahusiano naye? Mwamba akasema hana mahusiano naye kabisa na wala hana mpango huo wa kijinga. Basi bidada alifurahi kweli kusikia hivyo. Sasa wakati wanaendelea kuyazungumza haya yote, mwamba Kimshini kumbe alikuwa yuko hapo hapo jirani anazidi kuwatazama tu. Sasa bwana, usiku wa leo mwamba Kimshini aliota ndoto ya kustaajabisha kidogo. Eti aliota ile ajali ya kwanza kabisa aliyokuwa ameipata, alikuwa amepata kwa kumgonga bidada Minrei. Alafu eti baada ya hapo akamsaidia, wakaingia chumbani wakaanza kukisi. Kwa mwamba alikuwa anaota kama kuna mazingira fulani hivi ya kimahaba baina yao. Na kiuhalisia ni kweli kabisa hawa kwa hatima walitakiwa kuwa mume na mke, lakini mke ametokea future, amerudi katika miaka ya zamani kuja kumkomboa huyu binti asije akaingia katika mahusiano na huyu mwanaume ambaye atamtesa sana. Sasa mwamba aliona kama anaona maruerue hivi. Sasa kesho yake mapema na asubuhi anafika tu ile ofisini, anagundua kwamba yupo katika lifti moja na bidada Minrei. Hasa mwamba nyakati za jana usiku wakati anaota anafanya mapenzi na huyu bidada Minrei, aliota kana kwamba bidada alikuwa na kovu katika eneo fulani hivi ambalo liko jirani kidogo na bega. Sasa si akajaribisha tu kumfungua bidada ili ahakikishe, kuja kutazama anagundua kwamba ni kweli bidada ana kovu. Sasa imekwaje kwaje ameweza kuliona kovu ambalo hajawahi kuliona hata siku moja, tena amelionea kwenye ndoto. Sasa kesho yake habari ya kwanza ambayo bidada Minrei aliweza kushiriki ndio ikawa inaruka katika television na ilifanya vizuri sana. Sasa ule wakati wa kupongezana ulipoweza kuadia, huwezi kuamini, mwamba Seocho akawa anamkumbatia bidada kumpongeza. Hii kitu ilionekanika na mwamba Kimshini alijisikia wivu sana.
Mwisho wa siku akajikuta amepiga meza kwa hasira. Kumbe beki zenu nyie, hivi mnaleta mambo ya kipumbavu hapa ofisini? Ni eneo la kukumbatiana kumbatiana hapa. Kama mna mapenzi kafanyeni kule, sio hapa ofisini hata kidogo. Hata naye Mwamba Kimshini alibaki anajishangaa kwa kufanya jambo la ajabu kiasi kile, tena alikuwa anapiga makelele mengi tu, haelewi ni kwa nini anayefanya hayo yote. Sasa bidada Mirei akiwa amerudi nyakati za usiku nyumbani, yule mwanamke akamwambia kwamba unatakiwa kufanya haraka sana uolewe na Seocho. Akasema kama ukiendelea kuzubaazubaa basi yule bidada Hajo atakuja kumchukua huyo jamaa tena katika mikono yako wewe mwenyewe. Lakini huyu bidada akamwambia yule mwanamke wa future kwamba Mwamba Seocho amesema yule bidada sio type yake kabisa na hawezi kudeti naye hata kidogo. Lakini kitu alichokuwa hajui ni kwamba wakati huu huu Mwamba Seocho yupo katika maeneo ya baa na huyu mwanamke Hajong tayari yuko kando yake. Sasa inaaminika kwamba huyu bidada Hajong ameshafahamu historia ya huyu Mwamba Seojong kwamba ni mtoto wa mkurugenzi wa hii kampuni na muda si mrefu atakuja kuwa mlisi wa kampuni, kwa anatengeneza mazingira yote yale kuhakikisha kwamba wanakuja kuwa pamoja. Sasa baadaye bili ikawa inakuja ya vinywaji vyote ambavyo Mwamba Seocho ameweza kuvitumia. Huwezi kuamini bili ilisoma pale kama milioni 3. Bidada Hajong baada ya kuona pale akabaki anashangaa, we kaka, hizi hela zote ni za kwako, unalipa wewe bili? Hasa huku nyumbani bidada Mirei hamuamini kabisa huyu mwanamke kutokea katika future eti kwamba Seocho ni mtoto wa mkurugenzi wa ile kampuni. Haamini kabisa, mbona anasema huyu jamaa bwana ni kameramani wa kawaida tu. Sasa bidada alilala akiwa na mawazo sana. Nyakati za usiku akawa anaota ndoto kana kwamba ana mahusiano na yule Mwamba Kimshini na sio Mwamba Seocho. Bidada alishtuka sana katika ndoto, akawa anawaza ni kitu gani ambacho nakiota, lakini huwezi kuamini ndoto aliyokuwa ameiota bidada ndio hiyo hiyo ambayo Mwamba Kimshini alikuwa ameiota sawa kabisa na bidada. Sasa kesho yake mitaa ya kazini full kuoneana aibu tu, kwa sababu kila mmoja aliota ndoto zinazofanana. Sasa hawajui wote kwamba waliota ndoto sawa, ila wanaoneana aibu kwa aina ya ndoto walizokuwa wameweza kuziota. Wakiwa wanatoka hapo, Mwamba Kimshini alimsihi bidada Mirei aweze kumfuata kuelekea katika jumba ambalo linahifadhi mavazi ya wacheza movie. Basi walipofika hapa, bidada aliyapenda sana ya mavazi, ikabidi na wao kuvaa mavazi hayo na kuanza kucheza cheza humu ndani, na mara ghafla nguo zao zikaweza kunasana. Baada ya kunasana tu bana, wakajikuta wanaoneana aibu. Mwamba akaichana ile nguo na kwenda kuishona. Sasa namna ambavyo bidada alivyokuwa anaguswaguswa na huyu jamaa, akajikuta anapata hisia sana. Sasa kesho yake ilipoweza kufika, yule bidada Hajun akatimba tena katika ofisi na kukutana na Mwamba Kimshini, akawa anamwambia kwamba nimefurahi sana kupata chakula chako na ili kwamba nakusamehe kwa kosa la kuweza kunigonga na gari yako siku ile. Kwa hiyo kumbe huyu bidada huwa anakutanaga na Mwamba kwa sababu aliweza kumsababishia ajali kipindi kile, kwa hiyo Mwamba anatakiwa kulipa fadhila zote. Sasa ile Mwamba Kimshini anamuondoa bidada Anju pale katika eneo la ofisi, si kwa mbali anakuja kugundua kwamba bidada Minlei alikuwa ameongozana na Mwamba Seocho, wako pale chini wameketi pamoja. Mwamba Kimshini kwa kuwa yeye ndio bosi, alafu Seocho ni mpiga picha wa kawaida, basi Mwamba akawa ameingilia mazungumzo yao. Sasa bidada baada ya kuona kwamba mazungumzo yao yameingiliwa, alafu Mwamba amekuja hapa na bidada Anju, akajisikia vibaya sana, yani kama na wivu tena na huyu jamaa Kimshini. Hasa ghafla tu akiwa katika maeneo hayo hayo wakasikia tangazo kwamba kuna kikao cha dharura, na hichi kikao cha dharura kilikuwa kinasema kwamba kuna mfanyakazi mmoja atakwenda kufukuzwa siku ya leo. Ikabidi Mwamba Seocho aende kumtembelea bibi yake na kumuuliza, ni kwa nini unataka kumfukuza mfanyakazi mmoja na huyo mfanyakazi ni nani? Kwa nini unafanya mambo kama hayo bibi? Lakini bibi alisema kwamba swala hili halina mjadala kabisa, lazima atakuja kufukuza baadhi ya wafanyakazi muda si mrefu. Kesho yake bana akatimba mitaa ya ofisini na kuwakuta wafanyakazi wote, akawasalimia kila mmoja tena kwa heshima kabisa. Na Mwamba Kimshini ambaye alikuwa hayuko hapa ofisini akawa amejitokeza na kusema, kiongozi, mbona unafukuza wafanyakazi wakati bado kazi ziko nyingi sana na kila mfanyakazi hapa ndani anategemewa? Ukumbuke kwamba Kimshini ni mtangazaji maarufu kweli na anategemewa sana ndani ya hichi kituo, kwa hiyo ana uwezo wa kuzungumza jambo lolote lile na akasikilizwa vizuri tu. Na wakati huo mazungumzo haya yote yanaendelea hapa ndani ya ofisi. Kumbuka kwamba Mwamba Kimshini amebakiza dakika 5 tu kipindi chake kiweze kuanza, lakini yeye alikuwa busy tu kuongea na mwenyekiti akimfundisha namna gani ya kuiendesha hii kampuni. Sekunde 3 zilipoweza kubakia, Mwamba ghafla tu akawa ameingia ndani ya kipindi. Sasa wakati ameingia katika kipindi, maneno aliyokuwa anayazungumza akawa anasema, nitafundisha namna gani mabosi wanaweza kuzungumza na wafanyakazi wao vizuri, ikiwezekana hata maamuzi yao yasiwe na asili uendeshaji wa kampuni. Haya maneno mwenyekiti alikuwa anayasikia live bila chenga, japokuwa alikuwa amemkela sana, ila alijiforce tu kuonesha kwamba ametabasamu na topic ni nzuri, akawa ameondoka zake. Ila wafanyakazi walifurahi kwa sababu kidogo Mwamba alionyesha ujasiri mkubwa. Sasa baada ya hayo yote, bidada Gayan yule ambaye ni mfanyakazi mwenza na bidada Minlei, siku ya leo alikuwa anaisoma script ambayo bidada alikuwa ameandika. Kumbuka kwamba Minlei bado hajaajiriwa rasmi katika hii kampuni, bali anafanya tu kazi kama part time ili kuweza kujisikilizia. Gayani akasema bidada script zake ni nzuri sana, hivyo kuanzia sasa hivi anatangazwa rasmi kama mfanyakazi rasmi katika hili eneo la kampuni hii ya video. Basi alifurahi sana, akaandaa vinywaji vya kutosha, akamfuata yule mwanamke ambaye ana uwezo wa kuona baadaye, akamwambia kwamba siku ya leo ninafurahi kweli kweli, naomba tushiriki hizi kahawa pamoja na hivi vinywaji hapa mbele yetu. Lakini huyu mwanamke akasema kwamba unaonaje kama ungewashirikisha na wafanyakazi wenzako kufurahia wewe ujio wako mpya? Hasa ile anawapigia wafanyakazi wenzake, anashangaa wafanyakazi wenzake wote wanakataa ujio wake na kusema kwamba haiwezekani kabisa tukaanza kusherehekea wakati mambo huko ofisini hayaendi vizuri. Siku ya leo kulikuwa kuna interview ya kuweza kumhoji mtabiri fulani, lakini kwa bahati mbaya huyo mtabiri hajaja. Kwa hiyo tunawaza hichi kipindi itakuwaje kwaje, na tulikitangaza katika Katika mitandao. Hasa yule mwanamke aliyetokea katika baadaye alipoona namna ambavyo purukushani zimekuwa nyingi pale ofisini, wakijaribu kudiskasi itakuwaje kwaje juu ya namna ambavyo yule mgeni wao ameweza kuyayusha jaji hapa leo, akasema kwamba yeye mwenyewe pia ni mtabiri, anaomba ashiriki hicho kipindi. Hasa unajua huyu mwanamke sio mtabiri, bali yeye aliwahi kuishi katika miaka hii. Kwa hiyo kila atakachokuwa nakisema kitakuwa ni cha kweli, na kama akizungumza jambo lolote basi lazima lije kutokea. Hasa mwamba Kimshini hajui ni mwanamke gani ambaye atakwenda kumfanyia interview siku ya leo. Hakuamini macho yake kukutana na yule mwanamke ambaye siku ile alikuwa anamuona kama kichaa, akimwongelea mambo ambayo hata haelewi. Sasa bana, kipindi kikawa onea, mwamba hakuwa na namna yote ile, akaanza kumkaribisha na kusema kwamba tumesikia kwamba wewe ni mtabiri, unaona baadaye, hebu tuambie nini ambacho kitakuja kutokea baadaye. Lakini huyu mwanamke akasema kwamba sitokuambia kabla nini kitakwenda kutokea baadaye, kwanza ngoja nikwambie wewe jana yako. Akaanza kumwambia mwamba Kimshini kwamba kila mapema na alfajiri huwa ukiamka lazima ufungue dictionary yako. Mwamba Kimshini akasema hiyo inawezekana ukawa unanifuatilia ukagundua kwamba huwa nafunguaga dictionary, hebu niambie kuhusiana na baadaye. Huyu mwanamke alimwangalia sana mwamba Kimshini, kisha akasema kwamba baadaye yako inaonyesha kwamba wewe utakuja kwanza kufukuzwa hapa ndani ya ofisi, na kwa sababu ya usuperstar na umaarufu wako hautakuwa tayari kabisa kufanya kazi ya aina nyingine yoyote ile, lakini wakati huo unafukuzwa kazi utakuwa tayari ulishaoa. Basi mwanamke wako atakuwa anafanya kazi zote peke yake, akilipa kodi na kila kitu, atakuwa anakuhudumia yeye kwa kila kitu. Watangazaji na waandaaji wa hichi kipindi walikasirika sana kuyasikia haya maneno, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko live kwa wakati huo. Baada ya kipindi tu kukamilika, mwanamke huyu akawa anaondoka, lakini bidada Minrei akamfuata na kusema kwamba inamaanisha mimi na mume wangu maisha yetu yatakuja kuwa mabaya kiasi hicho. Huyu mwanamke alipomtazama bidada Minrei aligundua kwamba tayari bidada Minrei ashaanza kumpenda mwamba Kimshini. Kwa hiyo hapa ni kisanga na nusu. Itakuwaje katika episodi ya 4? Nikusihi kubaki na mimi na usisahau kugusa alama ya kusubscribe.